Kwa hiyo mwanangu, umeamua kabisa kuondoka.
Mama, mimi nimeamua kuondoka kwa sababu na hii style mimi umri wangu umeshakuwa. Alafu ninapoendelea kukaa hapa nitakuwa sio sawa. Ndio maana nimeamua kwenda kuanzisha mji wangu na mimi.
Sawa, lakini pamoja kuwa na familia haimaanishi kwamba wewe uondoke hapa nyumbani. Mbona nyumba ni kubwa tu hii mwanangu.
Yaani mama, mimi ninapoondoka haimaanishi kwamba ndo sitokuja tena nyumbani. Kuja nyumbani nitakuja, lakini kwa ajili ya kuja kuwasalimia tu. Lakini sio kuja tena kuendelea kuishi hapa. Kwa umri wangu mimi ulipofikia mama, ni lazima nikaanzishe mji wangu ili nipambane na majukumu na mimi pia. Umeshaelewa? Kwa hiyo naomba uniagie wadogo zangu Husna pamoja na Mpayu. Tuko pamoja.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila nakutakia maisha mema mwanangu.
Sawa mama, naomba uniagie ndugu zangu Husna pamoja na
Sawa, kwa hiyo ukirudi shamba basi nitakuagia.
Sawa mama. Tutaonana.
Haya, safari njema.
Haya.
Haya, safari njema mwanangu.
Ila kiukweli mama, laiti kama ningelikuwepo nisingelikuwa shamba. Nisingeruhusu kaka aondoke. Mbona hii nyumba ni kubwa? Tangeweza kuishi hapa pamoja na mke wake. Au unasemaje kaka?
Mdogo wangu, binafsi ninachokiona alichokifanya kaka ni kitu sahihi sana, kwa sababu kwa sasa kaka umri wake umeshakuwa mkubwa sana. Hivyo basi alichokifanya ni sahihi, na kitu ambacho napenda kukwambia mdogo, hii sio kwa kaka yako tu, hata mimi kaka yako Mpayu, muda wowote kuanzia sasa pengine ninaweza nikawaacha wewe pamoja na mama nikatafuta yule mtu sahihi katika maisha yangu, niende nikaanze naye maisha. Kwa hiyo inabidi tuzoee. Ila tu nikwambie kitu mdogo wangu, kama utajali, pia nina uwezo wa kufanya mpango kwa mjukuu wa mzee Sambala yule Kido yule, eh? Akakuoa au unasemaje eh? Ila kama hutaki unaweza ukasema.
Unajua ni muda mrefu sana tumekaa hapa nyumbani. Mimi nakuomba kila siku niende kwa mama unakataa. Hivi unadhani yule mama anajisikiaje? Na ukumbuke hivyo unavyonikatalia mimi kwenda sawa na kutii kama mume wangu. Lakini mimi sikuharibii wewe. Kumbuka najiharibia mimi. Likinipata lolote yule mama unafikiri atakuja kunisaidia mimi hapa? Nakuomba tafadhali mume wangu, niruhusu tu niende.
Yaani wewe Mwanaikaya, mke wangu, katika vitu ambavyo nilishawahi kukataza mara nyingi na vitu ambavyo huwa sivipendi katika maisha yangu ni kurudia maneno kila siku hayo hayo au kurudia mada kila siku hiyo hiyo moja. Nilishakukataza kwamba sihitaji uende kwa mama, sihitaji uende kwa mama. Sijui kama unanielewa.
Sasa mume wangu, yaani ukimkataza mtu mpe na sababu. Yaani kwa nini hutaki niende kwa mama? Sababu ni ipi hasa?
Yule ni mama yangu mzazi mimi. Amenitoa katika utumbo wake, amenilea, ameninyonyesha miezi 9. Unashindwa kujiongeza, ni kwa sababu gani mume wangu ananikataza nisiende kwa mama? Unashindwa kuelewa? Mimi sio chizi. Ukiona na ukataza hivyo na sababu zangu za msingi.
Ndio unipe sababu sasa.
Wewe ukifika muda wa kukupa sababu za kutokwenda kwa mama, nitakupa sababu, lakini sasa hivi bado.
Imekuwaje umekuja nyumbani kwangu wakati nilikueleza wazi kabisa kwamba haustahili kukanyaga ardhi yangu? Nyumbani kule ni pamoto, na ndio maana mimi niliamua kukimbia kuja kuanzisha maisha yangu. Kwa nini unakuja hapa? Unafuata nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi sina ruhusa ya kuja hapa nyumbani kwako?
Makosa makubwa sana, kwa sababu kama uliweza kumdhuru mdogo wangu, hata mke wangu pia unaweza ukamdhuru, kwa sababu mimi na mke wangu tunashare damu. Kwa nini unakuja nyumbani kwangu mama? Sitaki nikuone. Niko radhi hata kuvunja umama na wewe.
Unapata wapi ujasiri wa kuongea hayo maneno? Ina maana mimi sina ruhusa ya kuja nyumbani kwako? Lakini kumbuka mimi ni mama yako.
Kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Sasa kama ingekuwa ni hivyo basi ungeniambia. Ungesema bwana mimi naondoka hapa sitaki kukanyaga.
Mimi sikosei mama. Vipi mke wangu?
Poa.
Mimi nilikuwa nazungumza kidogo na mama, lakini nataka nikuage niende nikaangalie shamba sasa. Sio muda nadhani nitarudi.
Sawa, hamna shida.
Ukae na amani sawa? Naomba basi umkaribishe mama ndani. Sawa?
Cha nje kuna usalama kweli?
Usalama upo mwanangu, hata usijali. Usalama upo. Bye.
Karibu ndani.
Haya, asante. Huu mwembe unazaaga kweli?
Mwaka huu tunda hujaza.
Kwa sababu jua kali, yani sasa hivi jua kali mazao yani unaona mpaka mikorosho yote.
Ni kweli jua kweli limekuwa kali sana sasa hivi yani acha tu. Tunahangaika tu lakini hata mavuno mwaka huu mtihani.
Mwanangu, mimi naona tu uishie tu hapa. Mimi nitafika tu nyumbani.
Mama, nikusindikize tu.
Hamna shida, wewe kaende tu na shughuli zako, mimi nitafika tu hapa.
Sawa mama. Ila nilikuwa na ombi moja tu kwako. Yaani kama unahisi kuna kitu hakiko sawa kwa mume wangu, naomba tu niambie. Mimi kama mwanamke naona kabisa moyo wangu unaniashiria kwamba kuna kitu tu hakiko sawa. Nilikuwa naomba tu mama wangu, ukiona pungufu lolote tu kwa mume wangu, niambie ili tuleke sawa. Huenda mimi naweza kumfikishia na akanielewa vizuri sana.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Ila tu nikutoe hofu. Yaani kati ya mimi na mwanangu hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinaendelea. Yaani uwe na amani, uwe huru. Umesikia mwanangu?
Haya mama, basi safari njema, wasalimie shemeji zangu, waambie muda wote naweza kuja.
Karibu nyumbani.
Asante sana, wasalimie mashemeji zangu, waambie muda wote naweza.
Haya. Zimefika hizo, hata usijali. Haya haya, mkae na amani jamani. Haya.
Maharage matamu kweli mke wangu. Pika vizuri sana. Chakula kitamu sana mke wangu.
Asante.
Maharage ya nazi kama nyama. Afu mbona ule?
Hiyo hamu ya kula naipata wapi? Ikiwa mtu ambaye nampenda, naishi naye nyumba moja, nalala naye kitanda kimoja, ana mambo yake anayonificha. Ujasiri wa kula naupata wapi?
Mbona ikaya mke wangu? Ilikuwa ni muda wa kula, ndio muda wa kuongea mambo yetu. Kwa nini tusiache tuendelee kula alafu utakapofika muda sahihi wa kuongea mada zetu tuendelee kuzungumza?
Hili swala limekuwa likipangwa muda kila kukicha. Nahitaji kujua ukweli. Sina hamu na chakula mimi.
Nadhani nishakwambia kwamba kula ni ibada. Alafu pia nishakukwambia kwamba ninapokuwa nakula huwa sipendi kuzungumziwa mada yoyote ile. Nahisi kama unanisimanga kwa sababu ya chakula au kwa sababu wewe ndio umepika au unachukia mimi kurudi nyumbani niwe nachelewa tu.
Ninachokihitaji hapa mimi ni uniambie ukweli tu. Kama masuala mengine hayahusiani hapa.
Sipendi. Chagua mawili. Usizungumzie hiyo mada ili mimi niendelee kula au mimi niende nikalale. Niache chakula. Kwa mimi nafaidi kula, si ndio? Kwa mimi nimechoka, nimerudi natakiwa nile afu unanisema. Yaani unanisimanga kwa sababu ya chakula umepika, si ndio? Endelea kula basi ushibe.
Mume wangu.
Vipi mke wangu?
Kwa hiyo umegoma kuniambia ukweli?
Ni ukweli gani tena ambao nataka mimi nikwambie? Si nilishakueleza kila kitu wewe. Ni kitu gani ambacho nataka nikwambie? Au nataka nikwambie maneno ya uongo ili uone kwamba ni ya ukweli, si ndio?
Ile siku kila kitu ambacho ulizungumza na mama nilikisikia.
Sikiliza mwanaikaya, nikwambie kitu. Hata kama ulisikia maneno ambayo nilikuwa nazungumza na mama, lakini na imani kabisa wewe hukuelewa kitu chochote, na ndio maana unazidi kuongea kila muda. Mimi hakuna ukweli wowote ambao ninautambua zaidi ya huu ambao nimekwambia.
Sasa basi, una chaguo mbili tu. Aidha uniambie ukweli ama nikuache na mji wako.
Sijui ni ukweli wa aina gani ambao nataka mimi nikwambie, wakati ukweli wote nishakueleza tayari.
Nakuuliza tena, unahisi mimi ni mtoto mdogo?
Sawa basi. Wacha niende huko ninapokwenda. Nafikiri baadaye jioni nikisharudi nitakwambia kila kitu.
Sawa. Ila kama unaniambia limradi tu nikupe nafasi uende zako, ni sawa. Lakini nasisitiza nitafanya maamuzi yangu yale niliyokuambia. Nadhani umenielewa.